Zako umeniumba mimi nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe.
Tukiwa mbele za Mungu aliye hai, Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwenye mamlaka yote, wewe ambaye unatuponya, wewe ambaye unatupa neema ya kuona mwaka, miaka inasogea, ni neema ya ajabu kukaa madhabahuni pako, ni neema ya ajabu kutembea katika shauri lako. Sante kwa ajili ya kusanyiko hili, e Mungu uliye hai. Sante kwa ajili ya huyu baba, huyu mama, huyu binti, huyu kijana. Wewe Mungu ndiwe tunayekupazia sauti zetu. Wewe Mungu ndiwe tunayekuheshimu na kukutukuza milele yote. Hata alfajiri ya leo tunakimbilia damuni mwako, uliyezaliwa kwa ajili yetu, uliyeacha enzi. Ndiwe Yesu tunayekukimbilia. Na asubuhi ya leo ninaomba toba na rehema, mahala popote ambako kuna kosa limekaa, mahala popote ambako kuna jambo gumu baya limekaa, na mtoto wako huyu ameshiriki ibada ya Krismas, lakini kuna jambo linaendelea moyoni, hana amani, hana furaha. Wewe Yesu uliyezaliwa kwa ajili yake, ukatembee ndani ya huo moyo, ukatembee ndani ya hiyo nafsi, nafsi iliyodhulumiwa uhai, mwili uliodhulumiwa uhai, magonjwa yanayoandama, balaa, mikosi na nuksi, Bwana, mambo yaliyokaa yanayoleta giza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mfalme, ukaseme nasi Mfalme, ukaseme nasi Mfalme. Uketi tafadhali. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo amezaliwa. Yesu Kristo amezaliwa. Utukufu apewe Bwana, apewe Siku hii ya leo katika kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ni kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi ule wa sita. Mathayo Mtakatifu sura ya pili mstari wa kwanza hadi ule wa sita. Maandiko matakatifu yanasema: Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Betlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Betlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Nimalizie ule mstari wa 7. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Hili ndilo neno la Mungu. Kristo amezaliwa. Wapendwa, leo tunapoadhimisha sikukuu hii ya Noeli, kuna mambo mengi ya kuona. Kwanza, Mungu akupe neema ya kuona jinsi ambavyo ametembea na wewe tangu tulipoachana mwaka jana siku kama ya leo, mambo uliopitia na namna ambavyo amekushindia. Uone jinsi ambavyo ameruhusu baraka mbalimbali kwenye maisha yako ya kila siku. Na leo hii ni siku ya pekee isiyofanana na siku nyingine. Na labda nianze kwa kusema hivi: mtoto anayezaliwa leo ama mtoto tunayeadhimisha kuzaliwa kwake leo ni matokeo ya vizazi vingi vilivyopitia historia ya aina mbalimbali. Na siku zote nimekuwa nikisema historia ina nguvu ya kuamua uwe nani leo, uwe nani kesho. Furaha au majonzi yanajengwa kwenye vizazi vilivyoishi kabla yako. Na kuna mambo mengi yanaweza yakapita kwenye historia. Si kwamba tu yanapita na kumwacha mtu. Historia yoyote inaenda na mtu. Sasa ukiona habari ya Yesu ambaye Biblia inasema hawa mamajusi wanaona nyota toka mbali. Wachambuzi wa Biblia wanasema hawa mamajusi walitoka pande mbalimbali tofauti, wengine maeneo ya Uturuki, wengine wanachambua wanasema maeneo ya Ethiopia. Wachambuzi wa Biblia, kila mmoja kona yake, lakini ndani yao walikuwa na uwezo wa kutazama nyota na kujua ni jambo gani linalojiri saa hii duniani. Mpendwa, hapakuwa na namna, ililazimu Yesu kung'aa kwa sababu historia yake ilibebwa na vizazi vilivyotembea katika haki.
Kwa mfano, kutoka Ibrahim mpaka Daudi ni vizazi 14. Ndani ya vizazi hivi 14, Ibrahim anayetajwa, ambaye kwenye viuno vya Ibrahim ndipo unapoanza kuzungumza habari za Yesu. Soma kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza, utaona Yesu anasafiri kwenye viuno. Wanazaliwa wengine, wanazaliwa wengine, wanazaliwa kina Boaz, wanazaliwa na wengine mpaka Yuda, mpaka kina Daudi. Wanapozaliwa pale, vizazi 14 vinafungwa kutoka Daudi mpaka siku za uhamisho wa Babeli, vizazi 14 vingine. Yesu anasafiri ndani ya hiyo historia, wanaenda Babeli, lakini ndani ya viuno kuna jambo zuri limeahidiwa ndani yao. Labda nikwambie, saa nyingine unaweza ukatembea na historia ambayo hata wewe mwenyewe unajikinai katika hiyo, na saa nyingine ni kwa sababu ya yale ambayo yamekaa kwenye maisha yanakunyima furaha ya dhati, na saa nyingine haujitamani hata binafsi, hata ukikaa na wenzako hujiamini kwa sababu ya mambo yaliyokaa ndani yako, hauna furaha. Unaweza ukaonekana unacheka, unachangamka, lakini huku ndani kuna namna ambavyo umekandamizwa, hauna furaha. Na ndio maana Isaya anasema wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Amen, amen. Yesu asifiwe. Tuko hapa, tumekuja kwa sikukuu ya Noeli, lakini una jambo moyoni linatembea, na hata wewe unajua kwamba hauko salama, una jambo moyoni linatembea. Na kama ungeliangalia, ungekuwa mwaminifu kuangalia vizazi ambavyo umepita navyo, inawezekana ni tukio la babu, mababu, mabibi, ni jambo linatembea na wewe. Na saa nyingine ukiangalia unasema hata mimi sielewi, maana ni jambo la asili. Lakini sikiliza, katikati ya neno asili jambo jipya laweza kuzaliwa na Yesu Kristo aliye hai na kubadilisha historia mbaya iliyokaa kuwa njema. Amen. Yesu asifiwe. Sikiliza, wakiwa Babeli na mahangaiko, vizazi 14 baadaye tena, na hapa ndipo unapomkuta Yesu mwenyewe anazaliwa katika hali ambayo si rafiki. Hii ni kusema tangu Ibrahim mpaka kuzaliwa Yesu ni vizazi vipatavyo 32, vizazi vipatavyo 42. Kama ni vizazi 14, vizazi 14 kama maandiko yasemavyo, vizazi 42 baadaye, hawa watu wanatembea kwenye maisha yasiyo na matarajio. Umewahi kufahamu wewe ni kizazi cha ngapi? Vizazi 42 hawa watu wanatembea. Ibrahimu anaahidiwa jambo, hajui, haoni, lakini Mungu anaweka neno la maarifa juu yake. Ni kama anamwambia kuna saa, kuna nyakati, kuna saa, kuna nyakati. Hawa watu wanaenda Babeli, Mungu anawaambia kuna saa, kuna nyakati ambazo hazina tafsiri, lakini zipo zinakuja. Na saa nyingine anawatia moyo, anawaambia kaeni sawa sawa, maana kuna saa, kuna nyakati. Hata kama ungepita maeneo magumu, nataka nikwambie usikate tamaa. Kuna saa, kuna nyakati za Bwana zisizo na tafsiri ya wanadamu. Amen. Wakiwa Babeli wamechoka, wamechoshwa. Na nafikiri dakika za mwisho kabla mkombozi azaliwe, hapo katikati kuna mengi yamejiri. Wale wachambuzi wa Biblia ambao wanafuatilia, maana ibada huwa haitoshi kueleza kila kitu, wanaweza wakaelewa sawasawa mambo ambayo yalikaa juu ya watoto wa Mungu waliopita mwanzo. Saa nyingine unapitia mambo tu magumu yanakuliza, unaacha hata imani. Ulikuwa unaomba, ulikuwa unahubiri, Ulikuwa unachangamka na Mungu, uchangamki na Mungu tena kwa sababu ya mambo magumu mnayopitia. Nataka nikwambie, hata kama ukipita vipindi vya moto, mwangalie Yesu, usiangalie wanadamu. Huyu ndiye mfalme anayemfariji mwanadamu na kutembea naye majira yote. Haleluya! Hatua za mtu ziko mikononi mwa Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Hawa waheshimiwa wanasema tumeona nyota mahala fulani inang'aa, na kwa elimu tulio nayo, elimu ya utafiti juu ya nyota, maana hawa walikuwa wataalamu wamebobea katika nyota kuziona na kubaini ni kitu gani kinachojiri. Wanasema na kwa namna ambavyo elimu tulionayo, namna ambavyo tumekaa darasani, hizi nyota zina utofauti, si sawa na nyingine. Lazima tuchukue hatua za kimkakati kufuatilia kujua ni jambo gani lililokaa kwenye hizi nyota. Na Mungu si Athumani Bwana. Amen. Amen. Unajua, ukitaka kujua ya kimungu, Mungu naye anatembea na wewe. Akaweka neema, wanatembea. Roho Mtakatifu ninaamini alizihuisha zile nyota, na hakuna namna, nyota zile zilikuwa zimefungwa kwa kifungo cha kimbingu. Angalia, wanatembea, zinasafiri nao. Na kama unataka kujua kwamba zilihuishwa na kufungwa kwa mamlaka za kimbingu, na ninataka kusema hivi, hapa mbingu ziliingilia mfumo wa solar system. Amen. Hapa mbingu ziliingilia mfumo mzima wa mzunguko wa dunia. Hapa mbingu ziliingilia. Kwa nini? Kwa sababu nyota ilipofika mahali alipo Kristo, Biblia inasema ziliweka kituo hapo. Hakuna namna zingeenda mbele, hakuna namna zingerudi nyuma. Kwa nini? Hapa ndipo mkombozi alipozaliwa. Amen. Haleluya. Yesu Kristo amezaliwa. Yesu Kristo amezaliwa. Amen. Kuna saa Mungu anaingilia kati kwenye mambo yasiyowezekana. Kuna saa Mungu anafanya yale ambayo wanadamu hawezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu ana agenda juu ya mtu husika. Agenda za Yesu zilikuwa kwenye madhabahu ya mbingu. Kristo hakuja kirahisi, ni vikao vya kimbingu vilivyoamuliwa. Tunamtuma mmoja wetu, lazima mbingu zote zitembee na kufuatilia hatua zake. Uwe na hakika kwamba kama wewe ni uzao wa kimbingu na umeamua kumpa Yesu maisha, hata kama iweje, mbingu ziko juu yako kukufuatilia. Utaingia mashimoni, utaingia kwenye milima na mabonde, mbingu ziko juu yako kukufuatilia. Asubuhi yako itaonekana mara, maana aliye hai ni mwema. Haleluya! Yesu asifiwe. Sijui, lakini nataka nikwambie, soma Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 17, ukiwa umetulia tu mwenyewe binafsi utaona. Wakati mimi ninasoma na kutafakari, na saa nyingine nikisomaga maandiko haya sipendi kwenda kwenye tafsiri za wengine kwanza. Napenda kumsikia Mungu anasema nini moyoni mwangu. Amen. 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 Labda nikwambie, Herode amesikia, mamajusi nao wameona, wametembea kwenye huo mfumo. Herode anaposikia hizi habari, wasomaji wa Biblia mnafahamu jambo hili halimpi amani. Jambo hili linamtoa kwenye kiti, anaamka, maana amepatwa na mshtuko. Kuna jambo linaloendelea lisilo la kawaida. Labda nikwambie, inawezekana hujui tunaposema habari ya Herode. Herode ni moja ya watu katili sana waliowahi kuwapo huku duniani. Naweza kuzungumza kina habari za kina Adolf Hitler na wengine, lakini moja ya watu wabaya duniani hawajapata kutokea Ni pamoja na Herode. Kwa nini ubaya? Herode huyu ambaye anakuja kwa sura ya urafiki, anawaambia mamajusi, nimesikia hizo habari. Herode huyu anayeulizia, anayedodosa dodosa habari za Yesu, kana kwamba moyoni mwake kuna wema wa kiwango hicho, anasema na mimi nikamsujudie, kana kwamba moyoni mwake amebeba agenda ya urafiki, lakini moyoni amebeba agenda nzito na mbaya. Herode huyu alimuua mke wake aliyekuwa akiitwa Miriam. Kwa mkono wake akamuua mke wake. Herode huyu alimuua mkwewe aliyekuwa akiitwa Alexandria. Herode huyu kwa mkono wake mwenyewe. Herode huyu aliua watoto wake wa kiume watatu kwa mkono wake mwenyewe. Huyu ndiye anayesema nataka nikamsujudie huyo aliyezaliwa. Unajua, unaweza ukamtamka Herode usifahamu. Sikiliza, saa nyingine umekutana na watu wenye moyo wa Herode, wamekuchekea hapa, wamekupamba hapa, wamejenga urafiki hapa, mioyoni mwao wamebeba roho ya Herode, na wewe haujui tu. Haleluya, haleluya, Makorora. Sikiliza, wakati fulani Wayahudi wenyewe wazao wa Yerusalemu, watu ambao wanamfahamu fika Herode, wakasema hivi, ni afadhali kuwa nguruwe wa Herode kuliko kuwa mtoto wa Herode. Wayahudi. Unajua, unaweza usimwelewe Herode. Wanasema afadhali kuwa nguruwe. Unamfahamu mnyama nguruwe. Afadhali kuwa nguruwe wa Herode kuliko kuzaliwa kwenye nyumba ya Herode. Huyu ndiye anayetaka ampeleke mama wa watu Mariamu, amwambie mna masona, alafu na Yusufu aseme au Mariamu aseme yasagendeka. Huyu Herode huyu. Kama unanielewa punga mkono na mimi tafadhali. Amen. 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 Herode kwa kujua kwamba amefanya ukatili wa ajabu wa kutisha. Na mimi sijui, inawezekana uko hapa kwenye ibada, lakini wewe una moyo wa Herode. Na Christmas maana yake ni kujitathmini, kuona namna ambavyo unatembea na unajenga uhusiano wako na Mungu kwa upya. Hebu mwambie jirani yako, moyo wa Herode usitajwe kwako. Usinyoshe vidole sana, anaweza akakipiga mateke hicho. Haleluya. Herode, Herode, Herode. Ukiwapata wakina Herode, Herode akiwa jirani yako, hakuna rangi utaacha kuona. Ukifanya kazi kwenye ofisi moja na Herode, ukipandishwa cheo, anatamani akitikise hicho kiti akipangue uanguke. Herode, Herode. Mkikaa kwenye jumuiya na Herode, hakuna rangi mtaacha kuona. Herode. Herode akiwa kwenye system yoyote ya kitaifa, hamna jambo mtaacha kuona. Herode. Na Yesu anakuja kushughulika na akina Herode. Amen. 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 Hivi ina maana gani kusherehekea Christmas Halafu hakuna mabadiliko ya dhati moyoni. Umejaa hasira, umejaa chuki, umejaa kisasi. Halafu Christmas, what for? Christmas ni msamaha. Christmas ni ukombozi. Christmas ni kutembea na Yesu kwa upya. Amen. Haleluya. Hii ndiyo Christmas. Leo hii una mtu umemweka kifuani, nenda kasaishe. Usinywe soda, usile vitu vinono. Kama moyo wako umejaa kunyanzi mfano wa Herode, saisha njia zako. Haleluya. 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 Sikiliza mpendwa, kwa dakika hizi ambazo mimi ninakaa na wewe kidogo hapa madhabahuni, ni chache sana, chache sana, lakini zitasafiri na wewe kwa miaka mingi. Amen. Unataka ujumbe huu utaukuta kwenye YouTube account yangu Reverend John Ndimbo. Angalau utaendelea kukukumbusha mambo muhimu. Amen. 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 Yesu asifiwe. Sikiliza. Ishi kwenye huu ulimwengu kwa malengo. Ishi kwa malengo. Usiishi tu kwa sababu masaa yanasukumwa na mfumo wa kimbingu. Usiishi. Ishi kwa malengo. Na usiwe mtu mbaya, uwe mtu mwema. Kila mmoja anapita. Tuko kwa kitambo kidogo. Uhai wa mwanadamu ni mithili ya samaki aliyeshikwa na ndoana, kitu kidogo sana, kitu kidogo sana. Saa yoyote chaweza kukatika. Uhai wa mwanadamu. Chunga uhusiano wako na Mungu kuliko kitu kingine chochote, maana huo ndio bora kuliko kitu kingine. Uhusiano wako na Mungu ni leo na baadaye kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Amen. Amen. Yesu asifiwe. Mimi sijui watoto wako wana furaha na wewe kwa kiwango gani. Kama ni baba una mke, una watoto nyumbani, wanakuona nani? Wanakuona ni Herode yuko nyumbani. Kama watu wa nje walisema afadhali kuwa nguruwe kuliko mtoto wa Herode. Watoto wa nyumbani mwako wanakuonaje mama ulioko hapa, baba ulioko hapa? Krismasi hii anza kubadilika. Unajua saa nyingine tumefikiri mfumo wa kuwalea watoto ni kuwa mkali mkali kila saa, kana kwamba ni simba anayerarua. Fanye mtoto awe rafiki, aseme ninamshukuru Mungu kwa kuzaliwa kwenye hii nyumba. Kwenye kukemewa akemewe, lakini onyesha sura ya upendo kwa watu wa malango yako, wajisikie furaha hata saa umelala kaburini, waseme tumewahi kuwa na mzazi. Amen. Tumewahi kuwa na mzazi. Amen. Na Yesu ni mzazi bora. Haleluya. Sikiliza, tulipochafuliwa na dhambi, tulipojitenga naye, alirudi akatukumbatia. Ndio maana akasema mimi niko tayari kwa ajili yao. Tulipochafuliwa na dhambi, hakuona kinyaa kwa ajili yetu, alirudi na kushikamana nasi. Sikiliza mpendwa, usione kinyaa juu ya mwenye dhambi. Saidia atoke kwenye shida yake, utakuwa mtu bora, utakuwa mtu mwema. Haleluya, haleluya. Yesu amezaliwa, Yesu amezaliwa. Haleluya, tena na tena, haleluya. Hebu piga makofi mengi. Vita ya Yesu ilianzia kwenye tumbo la mama yake. Na unajua inaanzaje? Mara tu baada ya Yusufu kubaini kwamba kuna kitu kisicho cha kawaida, angalia mikakati ambayo alianza nayo. Saa ile mama ni mjamzito. Isingekuwa malaika, Mariamu angeachwa.
Isingekuwa mbingu kuingilia kati, Mariamu angeachwa. Tafiti zinaonyesha ndoa nyingi huwa zinaingia kwenye mgogoro wa kina mama wawapo wajawazito. Wale watafiti katafuteni hii, kwa sababu kinakuwa ni kipindi ambacho kinatengeneza tabia mbadala kwa mama, lakini hata saa nyingine kwa sababu hiyo baba anaweza asijisikie kama hana Mungu, anaweza kuanza kudodosa dodosa huko nje na kutengeneza nyumba ndogo ndogo, na nyumba nyingi ndogo ndogo hutengenezwa kipindi hicho. Kwa hiyo saa mama ni mjamzito, mkamate mume wako kwenye maombi, sema hatoki mtu hapa. Amen. Wapige kina mama walao huko nje, piga upofu wote ili baba awe salama, akienda kazini arudi nyumbani salama. Haleluya, Yesu asifiwe. Naeleza kwa kifupi sana, maisha ya mtu vita yake inaanzia mbali. Jifunze kumwambia Mungu, lolote linalonipata sitakuacha. Amen, amen. Yusufu alipoelezwa usimwache mkeo, akang'ang'ana na mkewe. Angalia magumu anayokutana nayo, wanakataliwa, wanaingia kwenye hori la ng'ombe na maeneo mengine. Yusufu ameambatana na mkewe, hamwachi. Na labda niseme Krismasi inatupa ujumbe huu kwamba wewe baba, ndani ya ibada hii, hata kama mkeo atapita mazingira magumu, usimwache, ni ubavu wako. Krismasi inatupa ujumbe huu, wewe mama, hata kama hali ya uchumi kwa mkeo, mumeo itabadilika, usimwache, ni ubavu wako. Tembea naye, mtaiona Yerusalemu. Amen. Yesu amezaliwa. Pigie Yesu makofi mengi ya shangwe. Una jambo liko moyoni, unaniambia mchungaji, kuna vitu vingi vinaendelea huku moyoni na ningetamani Yesu anisaidie. Mimi ningetamani hapo hapo ulipo tu, lakini unasimama hapo, halafu tumwambie Mungu jambo kwa ajili yako. Nasema Krismasi hii kuna kitu kiko moyoni, siwezi kueleza kwa kanisa, lakini kiko moyoni kinatawala, na hiki kimekuwa mzigo, msiba, hakina tafsiri sawa sawa. Nahitaji Mungu aingilie kati. Una nguvu ya kusimama hapo hapo, alafu nataka uje hapa. Simama niombe na wewe hapo ulipo. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu kabisa Mungu wangu, siku zote, siku zote, karibu, karibu zaidi. Yesu siku zote, Tufumbe macho mbele za Mungu aliye hai, alafu weka tu mkono kwenye moyo wako, weka mkono kwenye moyo wako, sema na mimi haya maneno, Hebu sema, e Mungu uliye hai, wewe ni baba yangu, ninasongwa na mambo mengi na yamekuwa msiba moyoni. E Yesu, e Yesu, zaliwa moyoni mwangu, maana ninarudi kwako. Mimi niliyeelemewa, mimi niliyesumbuliwa na mambo mengi, na saa hii natoa huu mzigo kama neno lako lisemavyo, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. E Yesu, ninao mzigo kwenye moyo, na inavyoonekana mzigo huu waweza zalisha magonjwa mbalimbali, magonjwa ya presha na magonjwa mengine. Saa hii Bwana, naomba msaada, hata kama kuna jambo limezaliwa nisiloliona, ninalihukumu kwa jina la Yesu, jina Emanueli, jina Emanueli, Mungu pamoja nami. Hilo jina la Yesu litembee nami, liseme nami kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa, balaa zote nafuta kwa jina la Yesu. Nang'oa kila pando lililopandwa kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya roho iliyoninajisi naing'oa, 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 naing'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta, nafuta ratiba zote, maapizo yote ya shetani. Huo moto wa Yesu uko hapa. Bwana Yesu, kila aliyekiri maneno haya ni kiashiria cha wazi anataka msaada kutoka kwako. Nami ndipo ninapotamka kwako wewe baba ulioko ndani ya ibada, natamka kwako hilo lililokaa kwenye moyo, hicho kinachokufunga, kinachokuumiza, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kama ni kifungo cha nguvu za giza, magonjwa, maroho ya kuzimu, ni pepo limerushwa kwenye tumbo, naamuru moto wa Yesu vuruge hilo tatizo sasa, liachie katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Hicho kilichokufunga kwenye kichwa, kwenye maisha, sasa adui shetani huna mamlaka nao. Bwana Yesu, waliobeba magumu mazito, mambo mabaya, na wengine sasa wanakuuliza kwa ajili ya mwakani, wamepitia mambo magumu mwaka 2020, mioyo yao ina maswali mengi. Naomba msaada, ingilia kati juu yao, ingilia kati juu yao. Kuna mambo huyu baba anakuuliza, huyu mama anakuuliza juu ya mipango yake, miradi mbalimbali walio nayo. Naomba msaada kwa ajili yao. Unapozaliwa moyoni na kubadilisha maisha, badilisha hata mfumo wa maisha yao ya kila siku. Ondoa uvivu wa kila namna ndani ya wanadamu. Weka roho ya kujituma, bidii kwenye kazi zao za kila siku. Neema yako ikazungumze nao. Asante Yesu uliyekuja kwa ajili yetu. Naomba msaada kwa ajili yao sasa na hata milele. Amen. Pigie Yesu makofi mengi, halafu uketi mbele za Bwana. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Na Mungu wa mbinguni akubariki na kufanya njia zako kuwa imara. Uitwe heri, uone baraka za Mungu zikikuandama sasa na hata milele. Amen. Sadaka ya Christmas tunasema pongezi Maria, inatolewa kwenye bahasha ambazo wazee wa kanisa wanazo. Kama huna, nyosha tu mkono, watakuletea mahali ulipo. Lakini saa hii ukiwa unapokea bahasha, ikiwa labda